Hii ni yetu sote, na hafla hii kubwa ndugu zetu wa media, sisi wasanii tunaenda kuwasupport, maana ni shughuli yao. Ndio maana vipindi vitakuwa vinaruka live kule, wanakutana na watu kule, wanatangazia kule, kuna giveaways, zawadi nyingi zinakuwa zinatolewa kule. Sasa sisi kama wasanii jukumu letu ni kwenda kuwasupport familia yetu, na tutakuwa peke yetu kutoka Wasafi, kutakuwa kuna wasanii wengine kutoka sehemu tofauti tofauti. Na kesho itatangazwa rasmi listi. Nadhani wanaweza kuanza leo, sijui, lakini japo wamesema kesho, lakini listi inatakiwa hata leo ianze kutangazwa baada ya hapa, kujua ni msanii gani na gani anaanza Kahama. Na mkoa unaofuata tutajitahidi sana tuwe tunachanganya changanya ili tusiende wale wale tu. So ili tusiwe tu ni wale wale tunaenda kila mkoa, tuchanganye changanye ili kila msanii wa Tanzania apate nafasi ya yeye pia kwenda kuwasupport ndugu zetu wa Wasafi Media. Ningeomba Rayvanny awakilishi wasanii azungumze mawili matatu namna gani kanda makombora.
Yeah, mambo vipi? Mimi nawakilisha wasanii, kwa nisinge hata mambo ya sijui habari zenu jamani, tuko no. Inakuwaje? Bana, sisi tumejipanga vizuri, kama unavyojua ambavyo tunafanyaga. Sio tu show, ni milipuko.
Kabisa.
Sasa mimi kama nitakapoingia watu waje pale tu waje waone maajabu. Kwa mimi nimejipanga na naamini wote wamejipanga, mawe yako mengi yanakuja. Najua Simba wamejipanga ngoma yako nataka kuachia hata leo. So watu wasubiri, vitu vizuri vinakuja. Tumejipanga wasanii, watu wasogee kwa wingi kwa sababu tunajua show yote Wasafi ujue lazima kuna kijiji, ni wewe tu kujipanga.
Wahi kusisitizia wasanii wa nje pia, sio au basi kama imekaa kama amewakilisha wao.
So siwaambie mengi, Vanny Boy.
Akusisitiza wasanii wa nje
Watu wanatamani utamu wa sauti yako Mbosso.
Bwana, mambo vipi? Na imani wote tuko poa kama alivyosema Rayvanny. Mimi nikitaka niongee sana tena hapa maneno mengi huleta fitina na chuki. Huyu kashasema kwamba tumejiandaa vizuri na imani wasanii wenzetu pia ambao bila shaka simu tayari zishaita kwa wenzetu ambao tutakuwa nao.
So check. Yes, list iko tayari. List iko tayari.
Basi tuko vizuri. Labda dadangu Zuchu na watu wanatamani sauti yako Kizanzibari.
Jamani, mambo vipi? Naitwa Zuchu, msanii kutoka WCB Wasafi Label. Nadhani nilivyosikia taarifa ya Wasafi tunawasha tour na Tigo, nikazungumza na boss, nikazungumza na manager wangu Doris kucancel booking zangu zote. I'm sorry kwa promoters wote kwa sababu ya shauku tu ya kutaka kuwepo kwenye hii tour. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa mashuhuda wa show iliyopita na niliona baadaye iliyofanyika. Kwa na mimi kama msanii mpya ningetamani sana kupanda jukwaa moja na wasanii wenzangu wa Wasafi Tour, so just be ready. Na nashukuru sana kupata nafasi ya kuongea kwenye hadhara hii iliyohudhuriwa na watu waliojawa na tuseme si utukufu si nini. Pepsi, mkataba wangu umeisha, meneja yangu yuko hapa. Hey Tigo, I'm free. Thank you.
Tigo waambie, unaambiaje Tigo?
Sasa Tigo, I'm free. Thank you. Karibu Mheshimiwa Love Bite kutoka Bite Gang.
Lava lava, makofi kwake tafadhali.
Bwana inakuwaje?
Poa.
Mimi naitwa Mr. Love by Ninja Kung Fu Master Shivo.
Safi sana kizazi sana.
Bwana, kama walivyoongea wenzangu, sina cha ziada. Kwa Kahama tukutane tuoneshane uninja pale mwaya kutosha na tumejipanga vizuri, asanteni sana.
Safi sana bro.
Malizia na check.
Bana, hao ndio wasanii hao.
Hajaongea Diamond.
Lakini kakaangu Maulid, hatujamaliza hapo.
Ndio. Ndio.
Kama nilivyokuambia, hii ni yetu sote, na kikubwa Wasafi Media kinachofanya ni kuhakikisha kwamba vijana wanaburudika, wanashikika, wanawezeshwa. Kama ni mpenda burudani kweli na mfuatiliaji wa mambo mazuri, nadhani wengi wetu tunafahamu kitu kinaitwa Cheka Tu. Cheka Tu ni vijana ambao wamekusanyika wanafanya stand up comedy, na kiukweli wameipa heshima sana stand up comedy. Kuanzia ilikuwa ikifanyika mwanzo mpaka sasa hivi imekuwa kila wakifanya, wamekuwa wakifanya kila mwisho wa mwezi, na kila mwisho wa mwezi sasa hivi Yani show zao ni zinafurika balaa, tena wanafika watu wazito. Na tukasema tunapoenda huko, tulizungumza nao kwamba sisi tunaenda huko katika mikoa tofauti tofauti, lakini kule kuna vijana tofauti tofauti ambapo pengine nao wana uwezo wa kufanya stand up comedy. Kwa hiyo tutaambatana nao katika kila mkoa na kuhakikisha kwamba wananyanyua vijana tofauti tofauti. Na maana huko kutakuwa kuna kitu kinaitwa Comedy Search ambayo inafanywa na Cheka Tu. Kwa kila mkoa watakuwa wanafanya. Sio tutawatangazia kila mkoa tunaofika kama kituo cha kufanyia audition itakuwa kituo gani. Cheka Tu watakuwa wanafanya hiyo audition kutafuta wachekeshaji wapya kwenye stand up comedy. Ningeomba nimkaribishe ndugu Koi zungumze mawili matatu rasmi. Na kabla sijamaliza pia tarehe 27 hii kabla ya kuja Kahama kuna jambo analifanya Mlimani City. Kwa hiyo karibu sana ndugu yangu.
Shukran sana CEO na wengine wote na wadhamini wote.
Asante sana.
Salamu ni muhimu. Habarini sasa hizi. Cha msingi kuna neno la Kiingereza zuri sana linasema birds of the same feather fly together. Nadhani hilo neno linajitosheleza kukamilisha kauli yote ya kwa nini sasa Cheka Tu inaonekana Wasafi Media. Cheka Tu kabla ya kupata support ya mtu yoyote iliweza kusupport vijana na kuwapa ajira kwenye stand up comedy. Tukiongelea taswira ya stand up comedy Tanzania, Cheka Tu imetoa taswira nzuri kuhakikisha kijana ambaye ana kipaji hicho aweze kupata nafasi na pia kupata ajira ambayo itamwezesha na yeye kusaidia familia yake na watu wengine. Kwa bahati nzuri sana, kila kijana anayeanzisha jambo anatamani kufanya kazi au kujiunga na watu ambao atafikia watu wengi zaidi, lakini pia ataweza kusaidia watu wengi zaidi. Kuna mzee mmoja niliwahi kukutana naye akaniambia, kadri unavyozidi kuwa mtu mzima utagundua hizi pesa unazotafuta au nafasi unazotafuta sio za kwako, ni kwa ajili ya kutoa nafasi kwa mtu mwingine na mwingine, na maisha yanaendelea hivyo. Kwa kusema hivyo basi, tulivyoweza kufanikiwa kupata nafasi ya kuwa katika timu ya Wasafi, tukasema hatuwezi kwenda tu hivi hivi, tunaenda na kuchukua mwingine na mwingine. Kama tulivyotoa nafasi kwa wengine, basi tuongeze na wengi zaidi, kwa sababu Tanzania ni kubwa. Kwa hiyo tumejiunga katika swala hili kuhakikisha tunaweza kutoa ajira nyingi sana za stand up comedy. Ukiangalia hata sasa hivi vipindi vingi sana vinakuwa vina vionjo vizuri sana pale vinapokuwa na mchekeshaji. Kwa hiyo naamini comedy ni sehemu kubwa sana ya maisha ya binadamu. Kwa hiyo tunakuja mikoani, tunatafuta wasanii wengine wachekeshaji, lakini pia hapa Dar es Salaam tarehe 27 pale Mlimani City, bosi amesema hapa kwamba huwa watu wanafurika. Sasa kama watu wanafurika tukiwa tupo Wasafi, leo tupo Wasafi, sijui itakuwaje. Sielewi. Sielewi. Kuanzia tarehe 27 tutapofanya event ya kwanza tukiwa Wasafi, inamaanisha kwanza kila mwezi unaofuata hatutakuwa tunafanya event, tutakuwa tunafanya tafrija. Yaani kwa neno la Kiswahili zuri ni tafrija, kwamba watu watakuja kushuhudia vipaji kweli kweli, na pia vijana wataweza kupata ajira kwa kidogo ambacho tunakipata, tunashare na wenzetu, alafu tunaendelea kwenda mbele zaidi. Mimi wananiita kwa mzungu, na cha msingi sana ukiniona unaweza kusema ni moja ya bouncer wa bosi hapa, lakini sio, kwa sababu sijavaa tu vitu vya giza hapa usoni. Asante sana.
Asante sana.
Tukutane tarehe 27. Baada ya hapo tunakutana mikoa yote ambayo Wasafi Media inawasha na tunatimba
Na nyinyi mnaenda kuwasha kizazi.
kizazi.
Katika kukazia tu hapo, itambulike rasmi kwamba sasa Cheka Tu itakuwa inaonekana kupitia Wasafi TV.